Maridhiano na amani, wazee wa mkoa wa Shinyanga, viongozi wa sungusungu, machifu wa Shinyanga, viongozi wa dini mbalimbali wa Kristo na Waislamu na wadau wote wa amani mkoa wa Shinyanga, kwa pamoja tunatoa ahadi kwa serikali kwamba tutaendelea kuwahamasisha wananchi wa Shinyanga kujitokeza kwa wingi kupiga kura tarehe 29 mwezi huu wa 10 2025 na kumpigia kura rais wa bunge na madiwani kwa nyanja zote hizo, na baadaye tunatoa rai warudi nyumbani kwa amani na utulivu. Aidha, tutaendelea na maombi na dua na sala ili kuendelea kumwomba Mungu na kuhamasisha wananchi wote wawe watulivu wakati nchi yetu ya Tanzania inaendelea katika uchaguzi tarehe 29 mwezi huu wa 10 2025. Tanzania yetu, amani kwanza. Asanteni sana.
Tutaendelea kuiombea amani na tutasimama katika msimamo uliothabiti kabisa wa kwamba tutakwenda kupiga kura kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo bila kuwa na mkakati wa kusimamia maisha baada ya uchaguzi, ni kwamba tutakuwa tunasimama labda kwa mguu mmoja, lakini hasa lengo ni kwamba tunatakiwa kuendelea na maisha baada ya uchaguzi, na maisha ambayo yatakuwa ni maisha yenye furaha, maisha yenye amani kama ambavyo tunayo sasa.
Wazee wajitokeze kwenda kupiga kura, na wazee wachukue nafasi yao kuwashawishi vijana kwenda kupiga kura. Tusikubali kuvuruga amani. Amani ndio maisha yetu. Bila amani hakuna maisha. Kila mtu achukue jukumu la kwenda kulinda amani ya nchi yetu.
Sisi ndio walezi wa watoto, tunalea vijana wetu nyumbani. Tuwadhibiti vijana wetu wasitumike kwenda kuvunja amani, kwa sababu wakitumika amani ikapotea, anayeathirika ni mama na watoto. Kwa hiyo sisi kama wanawake tunakaa kwenye vikundi vyetu, tunahamasishana, tunaambiana. Naamini tarehe 29 hakuna lolote litakalotokea, watu wajitokeze.
Nchi hii imejengwa katika misingi imara, na misingi hii imara tunayo fursa pekee ya kuendelea kuihakikishia jamhuri hii uwepo wake, kuhakikishia amani tulionayo inaendelea kulindwa, na kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba viongozi hawa wa kiroho wa imani bado wana fursa kubwa ya kuwaasa na kuwaambia watu wao washiriki kikamilifu katika zoezi zima la kutoka na kwenda kupiga kura. Washiriki kikamilifu katika zoezi zima la kuwataka Watanzania wenzetu, Wanashinyanga wenzetu warudi nyumbani kwa amani. Mara nyingi tunaona mambo yanatokea, watu wanaenda kushiriki katika tukio lililotokea hata nchi za jirani bila kusema ni wapi, lakini baadhi hawarudi kutokana na wachache au baadhi ambao wanaweza wakafanya vurugu. Mama yetu Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kufanya mambo mengi na makubwa, lakini kikubwa ambacho ningependa kusema, ameendelea kuishikilia tunu ya amani, ya mshikamano, ya umoja wa Watanzania. Na kwa maana hiyo, tutakapokuwa tunaendelea kuingia katika kipindi hiki ambacho kwa kweli vyama vyote vya siasa vinaendelea kunadi wagombea wao, Tuendelee kuiombea nchi iwe salama, tuendelee kuwaombea wale wenye mamlaka. Tutakapofika katika jambo kubwa, basi tuwaase watu wetu watoke kwenda kupiga kura, tuwaase warudi nyumbani kwa amani, tuwaase umoja wa Tanzania, furaha ambayo imejengwa, misingi tuliyoipokea iendelezwe. Tushiriki moja kwa moja sisi na ninyi kama viongozi wa imani, kama machifu, kama maaskofu, mashehe mlioko hapa, viongozi waandamizi katika eneo lako, wale ambao wako chini yako, tuhakikishe wanajitokeza katika zoezi hili zuri takatifu la demokrasia nchi yetu ya kwenda kupiga kura yule umtakaye, na kuhakikisha wanaopiga kura wanarudi nyumbani kwa amani, ili taifa hili liendelee kuwa kinara, liendelee kuwa taa ya amani, ya mshikamano katika bara letu la Afrika.
Sote kwa umoja wetu na familia zetu tuweze kuitumia hii siku kikamilifu kama ambavyo imekuwa siku zote miaka yote. Kumekuwa na makundi kwenye mitandao ya watu wachache wenye kuleta viashiria vya kutengeneza mazingira ya kuivuruga ratiba ya kwenda kupiga kura. Hatutavumilia mazingira yoyote yale yenye lengo la kuleta tishio na kuvuruga utaratibu wa tarehe 29. Tarehe 29 kama ambavyo nimesema, kwa umoja wetu mkoa wa Shinyanga tunaendelea kulinda amani. Tunatambua wazi kwamba amani ndio msingi wa uchumi. Amani imeendelea kuleta upendo. Amani imeendelea kuleta kuaminiana na amani imeendelea kuleta mshikamano. Naomba nitumie fursa hii, ndugu zangu wana Shinyanga, kuendelea kukumbushana kwamba tarehe 29 tujitokeze tukapige kura. Mkoa ni shwari, mkoa wa Shinyanga ni salama, lakini pia moja kati ya jukumu letu kuu ni kulinda amani, lakini pia kulinda usalama wa raia. Sisi kama mkoa wa Shinyanga tumeweka mazingira rafiki na wezeshi ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanatoka na kwenda kupiga kura. Lakini pia hatutakuwa tayari kuvumilia matendo yoyote ambayo yana lengo la kwenda kuvunja amani yetu ya mkoa wa Shinyanga. Na yeyote yule atakayehusika kwa namna yoyote ile kutaka kuvuruga zoezi la tarehe 29 hatutamvumilia. Iwe ni kwa kuchochea, iwe ni kwa simu, iwe ni kwa mtandao, iwe ni kwa mikutano, iwe ni kwa kukusanya watu. Hilo tendo sio sahihi sana.